Na kwa majina naitwa Cleophas Shimanyula, wengi wanajua kama Toto. Nimeona jana kwa vyombo vya habari kwamba seneta wa Kakamega na wakili wake Omar wameenda kotini kunistaki mimi niwalipe 1.5 bilioni, ambapo wana haki ya kustaki mimi kama wameona kuna makosa na wana ushahidi ya kutosha. Na kwangu mimi ndawaambia kwamba hata Omari peke yake hawezi hii kesi, wangejaribu waongeze pia Ombete na wakili wengine ndio waweze kupambana na hiyo kesi yao, kwa sababu kuna hizo kesi yao haina basis yoyote. Mimi nitasema kwamba sitaogopa chochote watafanya, na pia koti ambayo nataka isikize hii kesi ni koti ya Kakamega, sio Nairobi, sababu ng'ombe iliuliwa Kakamega. Mtu aliyekufa alikufa Kakamega. Complainant ambaye ni mimi ndio complainant wa hiyo kesi niko Kakamega, senator ni wa Kakamega. So yeye kwenda Nairobi akifikiri atatafuta upendeleo pande ile, apende asipende, kesi inakuja Kakamega. Na hiyo nawahakikishia kama waandishi wa habari, mimi pia na mawakili wangu ambao ni watu wa tajriba ya juu, kesi ikuja Kakamega. Amesema anawekea mimi kwamba hiyo ni inaitwa nini, kesi ya defamation, kwamba mimi nilimharibia jina. Mimi kwangu naamini sikumharibia jina. Mimi kama Mkenya nina haki ya kwenda kulalamika. Nilipiga ripoti kwa polisi ya Malinya kwamba uchunguzi ufanywe katika kifo cha huyo kijana, na mimi bado sitaogopa, na bado naambia Khalwale, wewe tafuta mawakili ambao usitumie wakili kama Omari peke yake, sababu Omari peke yake ni mtu ya TV, ni mtu ya kuonekana kama show ya magazeti, hajaishinda kesi yoyote. Mimi nakuomba tafuta Ombete na utafute wengine ambao watakusaidia zaidi katika hii kesi, because unaenda kupoteza na wewe ndio utanilipa mimi, kwa sababu wewe umekuwa ukishinda ukitukana watu. Sasa ile unapata haki ambayo niko nayo, umegeuza, unataka kutengeneza utishitishe wale polisi wa DCI ambao wewe unajaribu kufanya namna hiyo ndio waogope kufanya uamuzi. Na mimi naomba DCI ya Ikolomani pamoja na wale kutoka Nairobi, tunahitaji uchunguzi wa haraka sana, tupate report, Khalwale apelekwe kotini. Na pako kesi ni mingi sana ya criminal kwake, kuna ya kuharibu ushahidi, kuna hiyo tukio kwa mauaji, unaona ni kesi ni mingi. So mimi naomba kwamba DCI wa make sure huyu jamaa tupate ripoti yake haraka iwezekanavyo, kwa sababu mimi kwa upande yangu naamini kama DCI watashindwa, kuna ile kitu inaitwa private prosecution. Nimeongea pia na mawakili wangu na ni kitu ambaye katiba inakubali kwamba huyu tutampeleka ile private prosecution ambayo kama unafikiri ni section 88 article 157, section 88 article 157 inakubali kwamba una private prosecution. Hatutamwachia nafasi, na mimi nimesema kama Toto, yeye amesema nataka 1.5 billion, angeweka hata 10 billion, kwa sababu 1.5 billion labda ameona mabibi zake wako na njaa, ameona watoto hawana pesa ya kukula, anatafuta retirement ya haraka, angeweka pesa mingi, sio pesa kidogo. Anasema hiyo kwa sababu kesi hii anakuja, mimi naamini kama mtu kuchaji ama kutoa orders za kutoa pesa ambayo inatakiwa ilipo ni court. Sasa nimeshindwa, Omar anadanganya yeye na Omar anatafuta kule pesa yake kidogo ako nayo, na mwisho atalose hiyo kesi, kwa sababu mimi sina uoga wowote, na bado nimesema tukishindwa na DCI tutatumia private prosecution ambayo iko kwenye katiba, sio Toto ametengeneza, ni katiba ya Kenya. Na mimi bado nasema kwamba wasifikirie mimi ni mtu wa kutishika, na mimi sio mtu rahisi. Kama nafikiria mimi ni wale anachezea, mimi sio wale anachezea. Na nimesema siogopi. Nimesema Khalwale, wewe endelea kutafuta mawakili, jaza hata 20 30, nilikwambia mara ya kwanza mahali umeenda ndio sawa sawa, lakini ule anakudanganya kwamba unatafuta 1.5 billion, hata wewe mwenyewe hauko worthy 5 million. Sasa sijui hiyo walitumia criteria gani kutoa 1.5 billion. Khalwale mwenyewe yuko wazi, hata zile assets zako nazo haziwezi fika 10 million. So mimi nashindwa yeye yake hii 1.5 billion walitumia ng'ombe ile ilikufa Inasio, walitumia hata unaona, kutaka kujua ni mtu wa tamaa. Ameongea juu ya pesa kwa mabibi, kwa watoto na kwake mwenyewe, lakini hajaongea juu ya marehemu. Marehemu atapata nini? Watu wake watapata nini? So ni tamaa inamsumbua, na mimi sitaogopa Khalwale, na nimekuhakikishia nikiwa mzima hutatoboa hata kidogo. We kuja na koti, nimekuhakikishia Nairobi unajidanganya. Mimi pia ninajua sheria. Hiyo kesi kama ni haki itarudi Kakamega hapa, na nyinyi wote mtasema Toto alisema alienda Nairobi na kesi imerudi Kakamega. Mimi sio mtu nafikiria kuomba msamaha. Naomba msamaha kwake. Mimi nani nimekosea mwingine? Namuomba msamaha ya nini? Hiyo utangoja over my dead body. Siwezi kuomba msamaha Khalwale. Namuomba kufanya nini? Yeye anataka kuja niombe msamaha kwa sababu yeye ndio mwenye amekosea, ametukosea na ametukosea mara mingi.
Na ameshindana kinitusi mimi. Yangu ameona ni kali sana, ambaye kusema kwamba bado narudia, nilisema mmoja wake wa Khalwale alikuwa mpenzi kabisa, lakini yeye amebadilisha bila nitengeneza tengeneze, alete ushahidi yake kotini. Siwezi kataa. Mimi nimekuja na mimi pia nimesema vizuri. Sisi kama Wakenya tusiwe watu wa kushtuliwa. Hakuna mtu, mimi sikuzaliwa na chochote. Kama anatamani vitu zangu ameona mbili tatu akuje, kama atafaulu achukue. Lakini mimi nakuhakikishia Khalwale hana kesi kwangu. Khalwale anajaribu kusumbua, ameharibu ushahidi wote wa kesi. Hata saa hizi ametishia wale mashahidi ambao niko nao kwa hii kesi, amewatishia zaidi. So inazidi kuwa mbaya, na mimi nashindwa DCI wanafanya nini? DCI saa hizi wangekuwa wametupa ripoti ya hii, kwa sababu hatuna ng'ombe, ng'ombe iliuliwa kinyama na Khalwale mwenyewe. Mwili ilioshwa, mwili ambayo ilioshwa hiyo haikubalika kabla ya kufanyia uchunguzi. So sitaogopa tukisema tunaogopa mtu kuandikia mimi 1.5 billion, 1.5 billion kama atashinda atapata, na asiposhinda pia atanilipa zaidi ya hiyo, kwa sababu pia yeye amenitusi na nimemwambia nimetaka kujua Omar amemdanganya, ametumia criteria gani ya kuweza, sijui alichukua, ndio nimeuliza alichukua valuation ya mwili ya Khalwale, alichukua kwa sababu Khalwale ana bibi wengi, alichukua kwa sababu hata uliona mabibi wa Khalwale mliona vizuri, hata kuvaa peke yake nguo ilikuwa ni shida sana. Mwana wako wa senator wanavaaje vibaya namna ile? Hata uliona wengine watu walilazimishwa kuja pale kama alisukumwa. Unaona? Na mimi nitasema Khalwale, mimi sitakuogopa hata kidogo. Na nimesema bado narudia, tutaenda nawe paka kwa kamba. Wewe kama una ushahidi wa kutosha, peleka mimi kotini nikulipe. Umesema nataka 1.5 billion. I thought that you'll talk about 10 billion. Sasa kwa 1.5 billion unatisha toto zile tuna 1.5 billion, sababu court ndio itatoa uamuzi. Ikisema ni 3 million, ikisema ni 4 million, hata mtu aliyekuwa na kesi kubwa kabisa, huyu alikuwa anaitwa nani? Marehemu huyu alikuwa KANU. Alikufa 20 million shillings. Sasa ya Khalwale na vyote alikuwa tajiri mkubwa mwenye biashara zote na kila kitu. Sasa ya Khalwale sijui ametumia criteria gani kuja kutisha toto 200 million, kila bibi 200 million, mabibi wenyewe hata wenyewe hiyo 200 million hata nguo hajanunua ya 5000. Sasa 200 billion, 1.5 billion nataka kufanya kila bibi apate 200 million. So kwangu nasema sina wasiwasi yoyote, nyinyi msiwe na wasiwasi. Mimi hata sina pressure kwa hii kesi. Hata nimefurahi kwanza kaenda kotini ndio vizuri, tupambane naye huko kotini. Ndiye asitishe udanganye watu kuja kutafuta kura ya ugavana na yeye mwenyewe hana hata mwelekeo, na mliona hata matanga ya huyo kijana marehemu hata nyumba peke yake hakuwa nayo. So sina wasiwasi.
Labda safari.
Ngana tunataka kutafuta order ya kutoa mwili kwenye kaburi so that huwezi ita daktari hapa na mwili kwa kaburini. Lazima tupate order ya kutoa hiyo mwili kwa sababu ile pathologist alikuja, na bado narudia, pathologist alitembea na Khalwale. Hata mimi nashindwa, wewe ndio mshukiwa. Unatembeaje na daktari kuja kuangalia mwili? Unaona? Mtoto akiongea anasema mimi hata tena mimi na mambo ya court. Court civil case ni kesi ambayo itasikizwa tu vizuri, sio criminal offense. Yeye ndiye akona criminal offense. Akona criminal offense karibu tatu. Ya kwanza ni kuharibu nini? Kuharibu ushahidi kwa kuua hiyo ng'ombe. Ya pili kuosha mwili. Bado ni mingi. Na bado tunataka DCI watuambie ukweli ya hii maneno. Kichwa ya ng'ombe iko ng'ombe hiyo iko wapi? Ndio ushahidi ya kwanza. Mwili ulioshwa namna gani? Hiyo bado na siogopi kuongea, na sitaogopa. Swali lingine kama mbona?
So have you been served ama wewe mwenyewe umesikia tu
Nimesikia kwa media na nangoja kuwa served. Niko na wakili ambaye ni wa tajriba ya juu ambao watadili naye, hata sio mimi, watatengeneza vizuri na tuwajibu. Sijasaviwa, ni kitu nimeona kwa media, nimeona kwa magazeti na niko ready wakileta. Mimi mtu naamini kufuata sheria, siwezi kataa kufuata sheria na tutakuwa well represented.
Mawakili gani hao ambao wanashinda wa kina Omar? Wale wenye wanasema wenye tajriba kushinda wale.
Utaona sasa, watu wanisabu, utawaona kotini. Na tena mimi siwezi kutafuta mawakili kutoka kule Mombasa, Nairobi, kama anaenda kukimbia Nairobi kudanganywa na wale mawakili ambao hawana ujuzi. Mimi nitatoa wakili wetu ambaye ni watu kutoka hapa Western. Sitachukua wakili kutoka tunatoa Muhindi naleta Mwarabu, hapana.
Sio South Africa.
South Africa wanaita pathologist. Narudia vizuri, South Africa wanaita pathologist sababu pathologist wa Kenya huyu alikuja government pathologist alituenjoy mbaya sana. Yeye anatembeaje na ule mtu ambaye anashukiwa? Anaenda kusema anakuja angalia mwili. Huyo mtu anashukiwa na amebeba briefcase. Tunajuaje hiyo briefcase ilikuwa imebeba pesa ya kupatia pathologist? Tunajuaje hiyo briefcase ilikuwa imebeba makaratasi zile za kutudanganya? So mimi siwezi kuogopa, tunaogopa tu kwa sababu unatishika nini? Siogopi.
Maybe kwa ile demand ya senator kutoza.
Tarajia akiniambia mimi 1.5 billion. Yeye unajua hajaona pesa na hajui hata kuhesabu pesa. Hata ukipatia Khalwale 1 billion atakaa hapo wiki moja akihesabu, hajui kuhesabu pesa, hajaona pesa, hajaifanya biashara. Sasa yeye akifika akiambia mimi 1.5 billion, amepiga labda amepiga sijui ni estimate alipiga hii ya magari yangu, sijui ni estimate alipiga ya manyumba yangu, sijui ni estimate alipiga ya ile vitu niko nayo. Maybe alipiga sijui alitumia criteria gani. So mimi sitakuwa na wasiwasi, alijaribu atatisha mimi ni muombe. Na mimi nakwambia Khalwale sitakuomba msamaha. Mimi tuende nawe kotini, kama utanishinda unishinde.
Bei ya Khalwale ni karibu.
Kuambia Khalwale worth yake kama ni mingi, kuangalia tung'ombe tuko nayo, tumbuzi ako nayo, tumabibi ako nayo na watoto, ako worth 5 million shillings. Hiyo ndio kama ni valuation inafanywa, kama vile wanasema hii gari valuation yake ni hii, ako worth 500 5 million. Yaani ile kanyumba yake amejenga pale Malinya, kale ka petroli alijenga.
Na wewe?
Na Toto.
Na wewe?
Yangu sasa estimate lazima ichukue time, sababu yani vitu vingi nafanya. Lazima nilete watu ambao wanajua kupiga hesabu.
Wewe ni comedian wako.
Kwangu kama nikiweza kumshinda, na sijui atatoa wapi, itabidi aitishe harambee kwa watu wake wa UDA, na vile najua UDA imemtupa nje, hayuko na wao. Na saa hizi Khalwale anahangaika sana kwa sababu wale watu walitarajia kuomba pesa vile anapenda kuomba hawako, wote wamemtupa. Alienda kwa Oparanya, tumeongea na Oparanya, anasema katika hii TV, Oparanya amesema support Khalwale. Sasa amekimbia Ford Kenya, sababu huko atasaidika kusaidika, sababu mimi nashindwa Khalwale atauza nini ndio nilipe. Hata ukiangalia atauza nini, sababu ile gari hata anatembea nayo ile alipatiwa wakati aliingia kwa serikali ya nani, ya Ruto. Sasa sijui atauza nini ndio aweze kunilipa mimi.
So utamsamehe tu.
Ni sitamsamea, naweza mweka, kuna ile jela inaitwa ya madeni. Naweza mweka nikimpelekea githeri huko, akuwa nakula githeri huko na mahindi choma.
Yeye amesema 1.5, wewe unaweza sema ngapi?
Kwangu nimekueleza vizuri, yani kama ni kulipa, koti ndio inasema, sio Toto atasema. Koti ndio itaangalia case, ione uzito wa case, iseme huyu mtu anastahili kulipa milioni 1 ama alilipa 500,000 ama alipwi, anataka alipe yule mwenye mistake.
Sawa. Good.